Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamtukuza Mungu kwa neema yake, kwa jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu kwetu, ametutunza, ametupigania usiku kucha, ametufadhili na kuturidhia na kutupa tena siku nyingine. Hongera sana mpendwa wangu, wewe ambao umepata nafasi na kibali hiki cha kuweza kuwepo. Ninachojua ni neema ya Mungu, hatukustahili, ametustahilisha kwa makusudi yake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikukaribishe mtu wa Mungu katika nuru yetu ya siku, na neno letu la leo linapatikana katika kitabu cha Ayubu 38. Nuru yetu ya siku inapatikana kitabu cha Ayubu 38. Tutasoma kuanzia mstari wa 10. Neno la Mungu linapatikana katika kitabu cha Ayubu 38 kuanzia mstari wa 10, na neno la Mungu linasema, nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo na milango, nikasema utafika mpaka hapa, lakini hutapita, na hapo mawimbi yako yanyetayo yatakapozuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya mtu wa Mungu. Haleluya mwana wa Mungu. Ni neno ambalo tumelizoea sana kulisoma na au tumelisikia mara nyingi, lakini nataka siku ya leo ulitazame kwa sura nyingine ya tofauti kwa kadri Roho Mtakatifu ambavyo atatupa kulitazama. Anasema nikaagiza amri yangu. Akaagiza amri yangu. Ina maana huyu ametoa amri, ameagiza, ametoa amri. Na maana huwezi kutoa amri kama hakuna ambao unawapa amri au unawapa agizo la kutekeleza juu ya hiyo amri ambayo unaitoa. Anasema ndipo nikaagiza amri yangu, nikawekea makomeo na milango. Sikiliza mtu wa Mungu, milango inayowekewa makomeo ilikuwepo, sio kwamba akaifungua milango yeye akaiweka milango yake. Milango ilikuwepo, lakini makomeo ndiyo hayakuwepo. Akaja akayafunga, akaweka makomeo yeye mwenyewe. Maana hapa tunaona anazungumzia makomeo kwenye mlango, ila hatuambii mlango ulitokea wapi. Ni kwamba biashara ya kwako unayo, kazi unayo, ndoa unayo, lakini adui anachokuja nacho, anakuja na komeo, anafunga kwenye mlango ambao uko nao tayari. Aliyefunga mlango ndio mwenye funguo. Wewe ukisha kwenye biashara yako ukishawekewa komeo ambalo sio la kwako, ina maana hata ufunguo hauna, huwezi kufungua kuingia. Tumejikuta tunateseka, tunahangaika sana. Mbona siendi, mbona sisogei? Sikiliza, ameagiza amri yake, akaja na komeo akaweka kwenye mlango wako. Na alipoagiza akasema atafika mpaka hapa lakini hatopita. Ina maana yeye ndiye amekuja na kizuizi, amekuwekea mpaka akasema hapa ndio nukta. Sasa wale waliopewa agizo la kusimama hapo, waliopewa hiyo amri ya kuhakikisha amri inatekelezwa, ni kwamba wakulinde, hakuna kuvuka hapo, hakuna kusogea, hakuna kwenda popote. Wewe kiwango chako ni hiki, unajikuta umewekewa mpaka kiwango chako cha kiuchumi, wewe ni wa milioni 1. Siku ikitokea ukapata milioni 10, yanatokea magonjwa, yanatokea matatizo, hizo hela zinapururwa mpaka itakapofika milioni 1, yale matatizo yote yanaisha. Kwa nini? Ndio mpaka uliowekwa kwamba huyu atafika mpaka hapa lakini hatopita. Kufika hapo utapita, utafika, lakini kupita, kuvuka, hicho kitu hakiwezekani. Ndivyo ambavyo shetani haimsumbui sana kuanzisha kitu, lakini kuongezeka, kustawi kwenye hicho kitu ndio shida iliyoko hapo, kwa sababu anajua tumepewa agizo kwamba kuzaa na kuongezeka, lazima tuzae na kuongezeka. Anaweza asikuzuie kuzaa, lakini kuongezeka ndio ikawa shida. Na huyu anaposema nimeagiza amri yangu, nikawekea makomeo na milango, nikasema atafika mpaka hapa lakini hatopita. Lengo nini? Usiongezeke, usipanuke, usisogee. Kwa hiyo tutakachoenda kushughulika nacho siku ya leo, amri yoyote kwenye ulimwengu wa roho iliyoamriwa juu ya maisha yetu inaharibiwa, inapanguliwa. Hiyo mipaka ambayo tumewekewa, hiyo mipaka kwamba Hapa ndio mwisho, hapa ndio mwisho. Tunaenda kukataa kuondoa mipaka yao kwa damu ya Yesu. Pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu kwa lengo la kuondoa hiyo mipaka na mazuio yote walioyaweka kazini, kwenye biashara, kwenye afya, kwenye uchumi wetu, mipaka waliotuwekea. Akaagiza amri yake. Hiyo amri yoyote kwenye ulimwengu wa roho inaharibiwa, inaondolewa. Mipaka iliyowekwa, maneno yaliyonenwa, vyote vikabatilike katika jina la Yesu, nasi tupate kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo isikupe shida kwamba mbona sisogei, mbona nafanya vitu haviendi. Komeo lililoko hapo sio la kwako. Kuna komeo lingine lililoletwa likawekwa hapo kwenye hicho hicho kitu ulichokianzisha. Amekuja na kufuli jingine amefunga. Sasa ameondoka na ufunguo, utapita wapi? Utasogelea wapi? Kwa hiyo lazima ujue, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Lazima kama zinaweza kuangusha ngome, basi sisi zinaweza kuvunja hata hayo makomeo, kwa sababu amesema sisi ni rungu lake na silaha yake ya vita, kwa sisi atavunja vunja. Kwa hiyo kama anaweza kututumia sisi kuvunja vunja, kuona sisi leo hii tunaenda kuvunja, kuharibu makomeo yote, mazuio, mipaka iliyowekwa inaharibiwa na kuondolewa, ili tukapate kuwa salama na tukapate kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeyote aliyetuwekea makomeo apigwe na kuachilia malango yetu na kazi zetu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi mpendwa wangu, nikukaribishe tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi. Omba toba, mshukuru Mungu kwa sababu ametufadhili, ametupa neema yake. Jambo la pili, omba toba. La tatu, msihi Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Jambo la nne, semesha siku yako ya leo ambao Mungu ametupa. Nasema tuziamuru siku zetu tangu zilipoanza zipate kushika miisho yake, na waovu wakung'utwe mbali nayo. Ndipo ondoa makomeo. Wewe unajua unachokifanya. Wamekiweka kwenye nini? Makomeo wameyaweka wapi? Wamekuwekea vitu gani? Ni nini vimeletwa kwenye maisha yako kuhakikisha vinakuzuia, kuhakikisha vinakusumbua, hufiki mahali ambapo ulitakiwa kufika? Yawe ni magonjwa, ondoa. Yawe ni madeni, ondoa. Kutokuinuka na kufanikiwa, vyote ondoa, mpaka uhakikishe unasikia uhuru kwenye moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikukumbushe tena mpendwa wangu msikilizaji, hakikisha una share, hakikisha una comment, hakikisha una subscribe, kwa sababu unapofanya hivyo unaruhusu na watu wengine waweze kufikiwa. Ni sadaka yako kwa Bwana. Hatufanyi kwa ajili ya mtu, tunafanya kwa ajili ya Kristo Yesu ili jina lake litukuzwe. Ni kidogo, lakini katika maarifa haya haya madogo nimekuwa nikipokea shuhuda nyingi ambazo wengi wamevuka, na nimekuwa nikipokea simu kutoka mikoa tofauti tofauti kwa namna wengine wanafuatilia, wameweza kupata nafasi. Na kitu cha furaha sana ambacho kimenifurahisha, mwingine jana amenipigia mpaka anataka kuongozwa sala ya toba kwa sababu tu amekuwa akifuatilia maombi haya ya kila siku, ameongozwa sala ya toba na mtukuza Kristo. Jana amejivunia kondoo wake, amemuongoza sala ya toba na tukaombea vitu vingine vinavyohusiana na maisha yake. Kwa hiyo ni kusihi mtu wa Mungu, kwa kadri utakavyofanya, kuna watu watakombolewa, kuna watu watavushwa, kuna watu watamuona Mungu. Kwa hiyo na wewe mpendwa wangu, msikilizaji wangu, hakikisha unakuwa sehemu ya kutumika pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Share kwenye magrupu yako, weka kwenye status yako, like, comment, subscribe ili tuweze kuwafikia na wengine wengi, na Mungu wa mbinguni atatutendea mema. Basi na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema na mwaminifu sana. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu umetukuka na uko juu ya vyote. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe Mfalme. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Jina lako lihimidiwe e Bwana. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu. Asante Mungu wetu mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakubariki mfalme amani. Ninakutukuza wewe uliye mwema. Ninakutukuza kwa sababu unatupenda. Asante kwa kutulinda usiku kucha. Umetuzuilia mabaya, umetuondolea hofu, umetuepusha na hiyo mishale, umetuepusha na wabaya na mikono yao iliyonyooshwa kutenda mabaya. Baba, umetuokoa nayo, umetufadhili na kutupa tena siku mpya. Wewe ni Mungu mwaminifu, Uaminifu wako ni vizazi na vizazi, na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Asante kwa kutuhurumia, asante kwa kutufadhili, asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna mwingine awezaye kutenda mambo makuu ya ajabu namna hii. Ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Imanueli, ni wewe peke yako uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ni mwaminifu sana, wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu. Hakuna kama wewe, hakuna mwenye nguvu kama zako, hakuna mwenye uweza kama wako. Wewe peke yako mtakatifu, wewe peke yako ni Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, e Mungu uliye hai, tunakubariki Bwana. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wetu, hakuna mwingine zaidi yako. Litukuzwe jina lako, lihimidiwe. Pokea sifa Mfalme, pokea sifa Mtakatifu. Wewe utulindaye, usiyelala, usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Jina lako limetukuka, jina lako limetukuka. Wewe peke yako ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, tunakushukuru wewe unayetuwazia mema, wewe unayetupenda upeo, uliyejitoa msalabani kwa ajili yetu, uliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu, kwa damu ya mwana kondoo. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante Mungu unayetujali. Pokea sifa Baba, pokea sifa kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu na mwanga wetu, kimbilio letu, tumaini letu, maficho yetu, e Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, hakuna mwingine zaidi yako. Umetukuka mfalme wa falme, umetukuka Imanueli, umetukuka Mungu wa mbingu na nchi, umetukuka mfalme, umetukuka mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni nuru yetu na mwanga wetu, uweza na mamlaka ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako takatifu. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako Baba. Tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Uhimidiwe mfalme wa amani, uhimidiwe kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu na mwanga wetu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza mfalme, tunalibariki jina lako. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Wewe peke yako unastahili, kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu wa rehema, nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba toba, namkataa shetani na kazi zake zote na ila zake zote na matendo yake yote. Najitoa niwe wako e Mungu wa rehema. Najua kabisa tumekutenda wewe dhambi, tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini e Bwana, wewe uliye mwema na mwaminifu, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, niko ambaye niko, uliye kuwepo hupo, ninasi rehema zako na si fadhili zako Baba, uturehemu, maana umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba, naomba toba tulipopungukiwa na utukufu wako. Umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli hakika tumekutenda wewe dhambi, tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini e Bwana, ulipotuahidia neema na rehema pale tunapotubu, tunarudi kwako Mfalme, tunarudi kwako Mtakatifu, tunarudi kwako Imanueli, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba ukatuhurumie, Baba ukaturehemu, Baba ukatusamee, Baba ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako katika jina la Yesu. E Mungu uliye hai, Baba wa utukufu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe peke yako uliye mtakatifu, wewe peke yako uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe peke yako ni Bwana. Kwa damu ya Yesu Kristo ukatuhurumie, ukatutakase, ukatuoshe, tuweze kufaa mbele zako kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, asante kwa kutusamee, asante kwa kututakasa, maana imeandikwa karibia katika Torati, vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Hiyo damu yako ya thamani Baba ikapite, ikapite na kututakasa, ikapite na kutuondolea kila aina ya uovu na uchafu, kila aina ya uharibifu, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu.
Ikapita na kuondoa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna mwingine zaidi yako. Ninakusihi jemedari, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, takatifu Mungu wa Israeli, kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa kutuhurumia, sante kwa kutusamehe, sante kwa kutuosha, sante mtakatifu Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako uliye nuru yetu, mwanga wetu, kimbilio letu, maficho yetu, wewe peke yako wa kutukuzwa na kuinuliwa, wewe tu mfalme wa falme, Baba wa milele. Sante Bwana, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na rehema zako, karibu na uweza wako, karibu na uaminifu wako, karibu Roho Mtakatifu, karibu uwe nasi, karibu tusaidie, karibu tusaidie kuomba, maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini wewe unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika. Ninakusihi Bwana, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ropo shikarimando randa ramakoria, kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya siku ya leo mpya, asante kwa sababu umetufadhili, umeturidhia na kutupa tena siku ya leo. Asante kwa sababu umeturehemu na umeturejea tena katika jina la Yesu. Baba mwenye nguvu, nasimama katika lango la siku na iachilia damu yako kwenye lango la siku ya leo, na iachilia asubuhi, na iachilia mchana, na iachilia jioni, na iachilia usiku, kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo damu yako ya thamani ikapite katika lango la siku, Mungu wa rehema, mfalme, maana imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, kwa damu ya Yesu, ikiwa kuna uovu uliopangwa, ulioachiliwa wakati sisi tumelala, maana imeandikwa, panzi alipanda mbegu njema, lakini walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Yamkini wakati usiku wa leo, wakati sisi tumelala, kuna kuzimu imeinuka, imepanda magugu kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu, kwenye afya zetu, kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye familia. Mungu uliye hai Baba, kwa damu ya Yesu, kila kilichopandwa, Mungu wa rehema, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, Mungu mtakatifu, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa damu ya mwana kondoo na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa kila kilichopandwa, kila kilichopandwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, tuweze kushindana siku ya uovu, huo uovu ulioachiliwa, huo uovu uliopandwa, huo uovu uliowekwa kwenye malango yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye biashara zetu, kwenye mageti yetu, kwa damu ya Yesu. Au walinzi wa kipepo waliosimamishwa usiku kucha kulinda nyumba zetu, kulinda mageti yetu, ili kuruhusu uovu na magomvi, mafarakano, mateso na magonjwa, kwa damu ya Yesu na ng'oa kabisa chochote kilichoachiliwa, kilichopandwa, na ng'oa kwenye nyumba zetu, kwenye biashara, kazini, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye elimu, kwenye viungo vyetu vya mwili, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichopandwa na ng'oa kabisa, na ng'oa kabisa, maana imeandikwa, pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nami nang'oa kila pando la uharibifu, pando la magonjwa, pando la mateso, pando la ajali, pando la misiba, na ng'oa kwa damu ya mwana kondoo, pando la hasara, pando la mateso ya kila namna. Baba wa rehema, chochote kilichoachiliwa na kuzimu kinang'olewa kabisa, kinaondolewa, kinang'olewa kabisa, kinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Na ng'oa juu yangu, juu ya watoto wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya wasikilizaji hao, katika jina la Yesu. Chochote kilichopandwa tunang'oa kabisa katika jina la Yesu. Walinzi wa kipepo waliosimamishwa kwenye biashara zetu ili kulinda tusifanikiwe, tusisogee, kwa damu ya Yesu. Waliosimamishwa kwenye mageti yetu ili kulinda tusivuke, tusifike mahali ambapo Baba ametukusudia, kwa damu ya mwana kondoo. Walinzi wa kipepo wanapigwa wote, wanaondolewa, wanapigwa wote, wanaondolewa kwa damu ya Yesu. Au walinzi walioachiliwa wanapigwa, wanaondolewa, wanaondolewa kwa damu ya Yesu. Walinzi wote wanaondolewa, wanaolinda nyumba zetu, wachawi, waganga, warozi, washirikina, wanajimu, wasoma nyota, wabashiri, watuchukia, wenye hila, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu.
bali shauri la Bwana ndio itakalosimama kwa damu ya Yesu. Mashauri yao yanabatilika, yanaharibiwa kwa damu ya Yesu, yanavurugwa, yaliyoachiliwa na pangua kwa damu ya Yesu. Chochote walichotukusudia ninakiharibu, ninakipangua kwa damu ya Yesu. Roho zote zilizoachiliwa, zilizopandwa, zinavurugwa, zinatolewa kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu uliye hai, asubuhi ya leo tuko mbele zako, tunakusihi Bwana, kilicho kinyume na mapenzi yako kikaondolewe, kikapanguliwe, kinang'olewa, kinatolewa kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho kuzimu imekiachilia kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakusihi katika jina la Yesu. Siku yetu tunaiweka mikononi mwako. Tunaomba neema yako Roho Mtakatifu. Tunaomba mkono wako e Bwana uende pamoja nasi, tushike, tuongoze, tupiganie mfalme amani, tulinde, tushike, tutunze chini ya mkono wako wenye nguvu, tuzuilie mabaya na hatari zote kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Hiyo mipango yao, njama zao tunaharibu kabisa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Kora mashanda ramakoria rapasiki riko korobo shanda mando robokoria, kwa damu ya mwana kondoo na vuruga kabisa ratiba zote, rapa shanda mando robokoria riko saka kando robo shanda rapa koria, ratiba zilizopangwa, zilizokusudiwa zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ropo shanda la makoria riko sikirimando. Baba, katika jina la Yesu tunakusihi Bwana, ukajidhihirishe, ukaonekane, ukajidhihirishe katika jina la Yesu, ukatutoe Bwana katika mikono ya waovu katika jina la Yesu. Kora mashanda inayotutega kwa siri, inayotutega kwa siri, mitego yao, matanzi yao walioyatengeneza kwa siri na kwa wazi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kora mashanda mando robokoria, ukatuokoe na kututoa katika wavu, nyavu zao, mitego yao, mashimo yao, kwa damu ya Yesu. Ninakataa roho zote zilizoachiliwa ili kuzoa na kusomba watoto wetu. Ninapangua mashauri ya watesi, makusudio yao na njama zao kwa jina la Yesu. Wenye hila, watuchukiao, wasiotupenda, kwa damu ya Yesu ukatuponye na adui zetu. E Bwana, katika jina la Yesu, hao wanaotufuatia, wanaotafuta roho zetu, maisha yetu, kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Baba ukatuangazie nuru ya uso wako, Mungu ukatufadhili, ukatupe amani yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, utusaidie Bwana, tusiaibike, utusaidie Bwana, tusiaibike katika jina la Yesu, maana imeandikwa, waaibike wafedheheke wanaotufuatia shari zetu, wanaofurahia hayo mabaya. Mungu mtakatifu Baba, tunakusihi ukatutetee dhidi yao, juu ya mambo yao na mipango yao walio nayo ya kutuangamiza katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ukatuokoe na midomo yao wanaotunenea uongo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na ukatusaidie, ukatuokoe na mashindano ya ndimi zao kwa damu ya Yesu. Kora mashanda rapasiki riko korobo shanda mando robokoria, chilia neema yako ya kutufadhili, neema yako ikawe juu yetu. Tunaomba e Bwana, chilia fursa zako zikaachiliwe, fursa zetu zilizokamatwa, zilizozuiliwa zikaachiliwe kwa damu ya Yesu. Mbingu zetu zikafunguke, ziwe wazi, maana anasema nikaziona mbingu zimefunguka, na akasema anajua amri iliyoamriwa na mbingu. Hizo mbingu Baba zikaachiliwe, zikafunguke kwa damu ya Yesu. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Baba, fungua hazina yako ambayo ni mbingu, ikafunchilia fursa zako, kaachilie fursa kwetu, kaachilie kibali, kaachilie neema, kaachilie upendeleo, kaachilie ushindi, kaachilie furaha katika jina la Yesu. Katufungulie milango, mlango mzuri, mlango wa kumiliki, mlango wa kutawala, mlango wa kibali, maana imeandikwa Baba, Kufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupinga. Hiyo roho ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho, kwenye malango, kwenye biashara, kwenye kazi, kwa damu ya Yesu, hayo malango yetu yaliyokamatwa, chini ya damu ya Yesu, waliokaa hapo wanaondolewa, wanaotupinga, wanaotukwamisha katika jina la Yesu, wanaotuwazia mabaya, walioketi malangoni na kutusema mabaya, kwa damu ya Yesu tunawaondoa, tunawaondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ukatuinue, tuinue Bwana, tutoe katika uduni, katika viwango vya chini. Mungu tuinue, tupeleke Bwana mahali penyewe ulipopakusudia, kwa kuwa imeandikwa, unamuinua mnyonge toka mavumbini, unamketisha mahali pa ukuu. Kwa damu ya Yesu, achilia mpenyo, achilia mpenyo, achilia mpenyo na ustawi na maongezeko. Vizuizi vyote vikaondolewe, vizuizi vyote vikaondolewe kwa damu ya Yesu. Baba, tupe uwezo na nguvu zako za kuzaa na kuongezeka katika jina la Yesu. Kiuchumi, kila kinachokifanya kikaongezeke. Tunakataa kudumaa, tunakataa ukame, tunakataa ukiwa, tunakataa utupu kwa jina la Yesu. Naomba neema ya kuongezeka, heshima na kibali cha kiungwe Bwana kikawe juu yetu katika jina la Yesu. Ukatufanikishe, ukatupe kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Tuwezeshe Bwana kushinda siku ya leo, katuwezeshe kwa damu ya mwana kondoo. Rapashanda, tukakumbukwe Mungu, tukakumbukwe, tukafadhiliwe na neema yako katika jina la Yesu. Maana hiyo neema ikiwa juu yetu itatuwezesha kufanya makubwa. Paulo anasema ni ile neema iliyokuwa juu yangu iliniwezesha kufanya zaidi yao. Nasi tunaomba hiyo neema yako, hiyo neema yako juu ya kazi zetu, huduma zetu, biashara zetu, nyumba zetu, neema yako ikatufunike E Bwana, ukatuamulie kibali, ukatuamulie amani, maana wewe ni Bwana, ndiyo mtawala wetu, ndio utakayetuokoa, ndio utakayetusaidia. Baba, achilia kibali chako katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Wewe ni mfalme wetu, wewe ni mtawala wetu, wewe ni mwamuzi wetu. Uwe nasi e Bwana, ukatusaidie kwa damu ya Yesu. Kila aina ya mfumo inayoshikilia hatua zetu, inayotuzuia kufanikiwa, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Kila mfumo uliosimama kinyume kutuferisha kwenye uchumi, kwenye huduma, kwenye kazi, hiyo mifumo, achilia damu ya Yesu kwenye hiyo mifumo kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, simama katikati yangu na mume wangu na watoto wangu, tusaidie Roho Mtakatifu, msaidie baba yule, msaidie mama yule. Roho Mtakatifu uwe nasi e Bwana, ukatuwezeshe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mifumo yote inayoachilia ukame, inayoachilia ugiza, inayoachilia mateso, inayoachilia machozi, inayoachilia maskini, aibu na fedhea, ninaibomoa na iharibu kabisa hiyo mifumo ambayo adui anatumia kuturudisha nyuma. Password za kipepo zilizoachiliwa ili kukamata maisha yetu zinafutwa kabisa, zinafutwa kabisa, zinafutwa kabisa hizo password zote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Maelekezo yoyote ya kuzimu juu yetu, afya zetu, kazi zetu, ndoa zetu, biashara zetu, maisha yetu, utumishi wetu, kwa damu ya Yesu hayo maelekezo yanapanguliwa, yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninayakataa, ninayakataa kwa damu ya Yesu. Naziba njia zao wanazotumia ili kututesa na kutushambulia kwa damu ya Yesu. Hizo njia e Bwana wanazotumia kuleta mabaya zinaharibiwa, zinaharibiwa. Njia zao ziwe giza na utelezi, wasipate mahali pa kupita kwa damu ya mwana kondoo. Na pangua kila mishare ya kichawi, waganga zidi ya nyumba yangu, maana imeandikwa hakuna silaha itakayofanikiwa kwa damu ya Yesu. Silaha zao zinaharibiwa, zinavunjwa, zinashushwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Baba, tunakusihi ukajidhihirishe juu ya kazi zetu, biashara zetu, utumishi wetu, habari njema zikasikike juu ya malango yetu kwa damu ya Yesu. Natengua kila mitego iliyotegwa, ibada zao Sadaka zao zinaharibiwa, madhabahu zote zinabomolewa, maana imeandikwa, hii ndiyo amri na hukumu utakayotunza kufanya katika nchi akupayo Bwana Mungu wako kuimiliki. Bomoeni madhabahu zao, angusheni ngome zao, kateni maashera yao, nami nabomoa, ninaharibu kwa damu ya Yesu kila madhabahu inayotutesa kwenye ardhi tunazokaa, tunakofanyia kazi, tunakofanyia biashara, na bomoa hizo madhabahu, zinaharibiwa na makuhani wao na ibada zao na sadaka zao na miungu yao inahukumiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu aliye hai, koria mashanda, hizo madhabahu zinazotutesa tulikoishi, tunakozaliwa, tunakokaa, kwa damu ya mwana kondoo nakofanyia kazi, madhabahu zote zinabomolewa, zilizotawala, zinazoshika eneo, yoshikilia watu, zinazotukwamisha, zinazotuzuia, na sadaka zao zinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, tunakushukuru e Bwana. Asante kwa fadhili zako, sababu unatufadhili. Ropo shanda la makoria, ukatupe msaada wako, maana imeandikwa kuinulia msaada wake toka patakatifu pake. Baba, tupe msaada wako, tupe msaada wako e Bwana, tupe msaada wako. Kila waliobeba msaada wetu ukatukutanishe nao. Roho ya upinzani kwenye ulimwengu wa roho na pangua kabisa katika jina la Yesu. Tunasemesha magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, pande zote nne zikaachilie vya kwetu, zikaachilie baraka, zikaachilie ustawi, zikaachilie furaha, zikaachilie amani kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ukatukutanishe na msaada wetu, ukatukutanishe na msaada wetu kwa damu ya Yesu. Tupe kufadhiliwa, mlango wa upenyo, mlango wa kibali, mlango wa upendeleo, mlango wa ustawi, mlango wa maongezeko, msaada e Bwana wa kuvuka haraka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kora mashanda la makoria rapa sikiri mando, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikatuokoe na ajali na misiba na magonjwa. Damu ya Yesu ikatuondolee chochote kilichoamriwa kinyume na Mungu aliye hai, maana imeandikwa, nazijua amri na hukumu, amri na hukumu zilizoamriwa. Chochote kilichoamriwa kinyume na Mungu tunapangua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Kora mashanda la makoria rapa koria, katika jina la Yesu. Baba, tunakataa, hakuna uovu utakaofanikiwa juu yetu na watoto wetu wanapokwenda mashuleni, huko waliko, mahali popote, walioko bodi, walioko day, uovu wowote uliopangwa juu ya kazi zetu, biashara zetu, ndoa zetu, hautafanikiwa siku ya leo. Ninaukataa kwa damu ya Yesu. Hakuna kitakachoinuka kikafanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Siku hii ya leo ikawa upande wetu, ikatutumikie, ikatusaidie kufanikiwa kwa jina la Yesu. Kila kilichofichwa kikafichuliwe, kikafichuliwe kwa damu ya Yesu. Vilivyofichwa vibali vyetu, kuna watu wameandika barua za maombi ya kazi zimepotea. Baba, siku ya leo zikafichuliwe, malaika wa Bwana wakazifatie, wakazifichue katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Baba, neno lako limetuambia aliagiza amri yake kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo amri iliyoamriwa kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yetu tunapangua kabisa kwa damu ya Yesu. Amri za waganga, amri za wachawi, watuchukiao, wasiotupenda, hizo amri zilizoamriwa tunapangua. Chochote kibaya kilichoamriwa juu yetu tunakiharibu, tunakiharibu kwa damu ya Yesu. Aliyeamuru, aliyeelekeza, amri zote zinaharibiwa, zinaharibiwa, zinaharibiwa. Hizo amri za waganga, amri za wachawi, washirikina, wasiotupenda, hizo amri zao zinaharibiwa, zinabatilika kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hayo makomeo yaliyowekwa kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye majina yetu, hayo makomeo yanavunjwa, yanaharibiwa. Chochote kilichowekwa kinyume na Mungu aliye hai juu yetu kinapasuliwa, kinaondolewa. Makomeo yote yanavunjwa, yanavunjwa, yanavunjwa. Hayo makomeo yanavunjwa, yanaondolewa, yanavunjwa, yanabomolewa. Maana umesema sisi ni rungu lako na silaha yako ya vita. Tunabomoa, tunavunja, tunakwenda kama silaha, tunabomoa, tunaondoa hayo makomeo na kufuli zake na funguo zake zinavunjwa, zinaharibiwa Katika jina la Yesu, chochote kilichowekwa kwenye lango la ndoa, kwenye lango la kazi, lango la afya, lango la elimu, lango la utumishi, chochote, hayo makomeo yake yanavunjwa, navunja kabisa hilo komeo lililowekwa kwenye lango la utumishi wangu kwa damu ya Yesu. Yanabomolewa yote, yanabomolewa kwa damu ya Yesu. Kilichowekwa kwenye hilo duka kinabomolewa, kinabomolewa, kinavunjwa, kinabomolewa, kinavunjwa, kinabomolewa kwa damu ya Yesu, kinabomolewa. Rapo shikatora riando robosaka riko koroboshanda mando robokoria, makomeo yote yanabomoka, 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 yanavunjwa, yanabomoka, yanabomoka. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Makomeo yote yanavunjwa, yanavunjwa, yanavunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Yanavunjwa hayo makomeo yaliyowekwa, yamewekwa kwenye hilo duka, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo elimu, kwenye hiyo afya, yanabomoka, yanabomoka. Chochote kilichowekwa kinaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Ropo shinda la makoria akasema utafika mpaka hapa lakini hautapita, kwa jina la Yesu. Hiyo mipaka iliyowekwa, chochote kilichoachiliwa kwenye maisha yetu ili kuturudisha nyuma, magonjwa, misiba, roho za hasara, vikwazo, upinzani, kwa damu ya mwana kondoo tunavuruga, naondoa kabisa, napangua mipango yote ya kipepo inaondolewa kabisa. Chochote kilichokusudia kuturudisha nyuma kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, vinaharibiwa, vinaharibiwa, vinapanguliwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mipaka iliyowekwa, mipaka ya kiuchumi, mipaka ya kifedha, mipaka ya kiutumishi, mipaka ya kibali, hiyo mipaka iliyowekwa, mipaka ya kielimu inaondolewa, inaondolewa hiyo mipaka, inaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Aliyeiwekwa anapigwa, wasimamizi wa kipepo wanapigwa, wanaondolewa, wanaolinda hayo mazuio, hiyo mipaka, hivyo vikwazo, huo upinzani, kwa damu ya mwana kondoo. Rika shinda na makoria, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu tunapita, tunatoka walikotufunga, walikotuweka, tunapita kwa jina la Yesu. Makomeo yanaharibiwa, mipaka inaondolewa, mazuio yanaondolewa, hizo beria zinatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Misiba na magonjwa, umaskini na mateso walivyoviweka kuturudisha nyuma, tunapangua kwa jina la Yesu, vinaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Makomeo yao yanaondolewa, upinzani unaondolewa, mipaka yote inafutwa kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu uliye hai, nakusihi Mungu wetu na Baba yetu mwema, umetukuka huko juu ya vyote. E Baba, amri yoyote kwenye ulimwengu wa roho kinyume na Mungu aliye hai juu yetu inafutwa na kuondolewa, inafutwa na kuondolewa, inafutwa na kuondolewa. Baba ukajidhihirishe, Baba ukaonekane, Baba ukajidhihirishe. Kora pashanda la makoria rina sikaramashata repo poko sikaramando, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu mwema, ninalibariki jina lako. Sante kwa sababu unatuwazia mema. Sante kwa sababu mipaka yako imeondolewa, mazuio kwenye ulimwengu wa roho yameondolewa. Tunafuta kabisa na alama zao za kipepo kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo tunakabidhi watoto wetu asubuhi ya leo wanapoelekea shuleni, tunaweka mikononi mwako. Nenda nao Roho Mtakatifu, tunakutakasia njia zao zote wanazozipita. Tangulia ukasawazishe mahali pote palipo paruza. Roho Mtakatifu ukawashike, kwa waongoze e Bwana kwa hekima yako. Damu ya Yesu kwenye malango ya shule, natakasa vyakula na maji wanavyokula, wanavyopikiwa na wanavyonunua. Nafuta kila mapepo na roho zinazoachiliwa ili kufunga na kukamata watoto wetu. Tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Hekima kwa walimu wao wanaowafundisha, wasaidie Roho Mtakatifu kusimamia kusudi lako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tunaombea wasafiri wa majini, angani na nchi kavu, walinde, wakinge na ajali na mabaya yote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. E Mungu uliye hai, wewe ukawe dereva mwaminifu, ukawafikishe watu wako salama katika jina la Yesu. Tunawaombea wagonjwa, e Mungu ukawahurumie na kuwarehemu na kuwaponya, maana imeandikwa, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na umesema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, ukawaponye na kuwarehemu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi Mtakatifu Mungu wa Israeli, wewe uliye mwema na mwaminifu sana, Baba wa milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninakusihi Mungu mtakatifu, wewe unayetenda, ukaonekane kwao, ukawahurumie.
Na kuwaponya, wasimamishe tena e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba Mtakatifu, achilia damu ya Yesu kwenye wodi ya wanaume, wodi za wanawake, wodi ya watoto, na pita na damu yako, natakasa madawa, mashuka na vitanda vyote, vifaa vyote vinavyotumika vya mahospitalini, tunavitakasa na kuponya kwa damu ya Yesu. Tunaenda mpaka kwa wamama wajawazito. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, wewe uletaye wana karibu, usiyelifunga tumbo, ni wewe uzalishaye e Bwana. Baba, tunakusihi, achilia furaha ndani mwao, wakajifungue salama watoto wako. Naenda kinyume na kila roho za mauti, na pangua kila mkakati wa uovu, na achilia damu ya Yesu Kristo. Nafunga hiyo pressure, nafunga hicho kifafa cha mimba, ninafunga kabisa kwa kuishiwa damu kwa damu ya Yesu Kristo. Waliopitiliza siku zao mpaka madaktari akili zimefika mwisho, wanasubiri kuwaingiza kwenye operation. Hizo operation za kipepo na zipinga kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Mungu, wewe uweze kulifunga tumbo na kata hizo kamba za mauti, na kata juu ya huyo mama na huyo mtoto, na wafungua na waokoa na mauti kabisa, wakafunguliwe na kuwekwa huru kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana wewe ni mwema na ni mwaminifu, unatenda makubwa ili wewe utukuzwe katika jina la Yesu. Takasa mikono ya wazalisha. Sante kwa wamama wote waliojifungua Baba, asante kwa uzao wa kiume, asante kwa watoto wa kike, asante Mungu uliyetenda yote. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe peke yako umefanya. Heshima na utukufu na mamlaka vyote ni vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunaomba neema yako juu ya taifa letu, tulinde, tuzingire kwa wigo wako kila upande, tuepushe na mabaya e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Tuepushe na maafa, tuepushe na magonjwa ya mlipuko, tuepushe e Bwana na vimbunga, tuepushe kila ubaya uliokusudiwa. Naleta rais wetu na makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge na bunge zima na mahakama, tunakuja kwako, tunaombea hiyo mihimili e Bwana na watendakazi wote katika sekta mbalimbali, tunawaleta mikononi mwako. Tunaomba hekima yako na maarifa yako yakawe juu yao, wasaidie kujua kwamba mahali walipo wamewekwa na wewe. Kila mmoja atasubiri kutoa hesabu yake, kila mmoja mpe kwa kutumikia e Bwana, akatumikie nafasi yake sawasawa katika jina la Yesu. Baba, pamoja na mazingira yote, tazama tuko katika nyakati za uchaguzi mwaka huu na mwaka unaokuja. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatusaidie, tuepushe na ajali, tuepushe na umwagikaji damu, tusaidie Bwana. Kila lango la uharibifu tunafunga kabisa kwa damu ya Yesu. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakusihi wewe uliye mwaminifu, tulinde e Bwana, bariki kazi zetu, biashara zetu, tusaidie Roho Mtakatifu, tusaidie kufanikiwa, tusaidie Bwana kustawi, tusaidie kuongezeka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana umesema unatuwazia mema na ukasema mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Kila ubaya uliopangwa, uliokusudia, tunaufunga kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa mbinguni mtakatifu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, tunakusihi wewe uliye mwema, ukawe pamoja na sisi, ukatusaidie e Bwana, ukatufadhili na kutupa amani, tukauone wema wako kwa damu ya Yesu Kristo. Siku yetu e Bwana, nuru yako ikatuangazie tunapokanyaga, tutakapokuwa, wewe peke yako kiongozi wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Pokea sifa Mungu wa mbingu na nchi, pokea sifa Baba Mtakatifu, pokea sifa wewe unayetupenda, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini kwamba utatenda yote na wala hutatuacha, utatubariki na tutastawi katika kazi zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Mfalme Mungu wetu mwaminifu, lihimidiwe na kutukuzwa jina lako takatifu, kwa sababu umetuwazia mema, sababu umesema na yajua mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Tunaombea wajane, tunaombea yatima, tunaombea wafungwa walioko magerezani. Baba, tunakusihi, tunaombea wagane, tumaini lao liwe kwako e Bwana. Wavushe, wasaidie ili wapate kusimama na tumaini lao liendelee kukuamini wewe, wakakuamini wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, linda imani zetu zisitindike wala tusiyumbishwe kutoka kwako. Waliokupokea Bwana, waimarishe na wafunga katika kifungo cha kwako Kristo, wapate kukaa na wewe katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Baba, tumeomba na kuamini kwamba unaenda kutenda makubwa ili jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba amani kwenye mitaa tunakoishi. Naomba neema ya wokovu katika malango ya mitaa yetu, kwenye familia zetu, kwa wanaume na wanawake, vijana wa kike na wa kiume, na kwa watoto. Naomba neema ya wokovu. Naenda kinyume na kila mkakati wa kuzimu, misiba, Baba, uharibifu, wizi, chochote ambacho si cha kimungu kinaharibiwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukajidhihirishe katikati ya maisha yetu, tukakuone wewe Mungu wa kweli, ukatutunze e Bwana. Nasema neema iwaokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya. Baba, hiyo neema yako ikatufunike, funika familia zetu, ikafunike mitaa yetu, ili Mungu ubaya usitajwe kwetu, misiba, magonjwa, hatari, milipuko ya moto Baba visisikike katika nyumba zetu wala na majirani zetu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu kwa sababu unatupenda. Sante kwa sababu umekusudia mema kwetu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Umetukuka mfalme wa amani, umetukuka kwa sababu umeenda kufanya makubwa ili jina lako liinuliwe. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Baba tunaomba na kuamini kwamba unaenda kufanya ili jina lako litukuzwe. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa wangu, msikilizaji wangu, namshukuru Mungu kwa neema yake ametujalia siku hii. Nawe Mungu akubariki kwa ajili ya siku ya leo. Mungu akutunza, aende na wewe mahali popote utakapokuwa, nuru yake ikakuangazie. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Na namba yetu ya sadaka, maombi, ushauri, kwa kitu chochote ambacho utataka kujua ni namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Nikusihi mtu wa Mungu, ukipiga simu ukaona haijapokelewa, tuma message. Na tuma message ukiwa umelenga kitu kile ambacho umekikusudia. Usitume message za kujoki wala message ambazo hazina mashiko. Mungu wa mbinguni awabariki na watendee mema. Usiache kutoa sadaka yako ya kushare na kusubscribe, kucomment na kuwafikishia wengine habari njema, ili na wengine waweze kuomba na kuvuka. Amen. Na Mungu wa mbinguni atufadhili wote tuweze kuishi kwa amani. Amen.